Ambapo Mahakama Kuu ya Mombasa imewaamrisha askari wawili kufika mahakamani wiki ijayo kufuatia taarifa zao kwamba mshukiwa mmoja wa ugaidi waliomkamata alitoroka katika hali ya kutatanisha. Inspecta Evans Wesonga na Konstebo Owino Okuta wameamrishwa kufika mbele ya hakimu Edward Muriithi mnamo tarehe 25 wiki ijayo na kueleza yale wanayoyafahamu kuhusiana na mshukiwa huyo. Inspekta Wesonga alikuwa ameeleza mahakama kupitia hati ya kiapo kwamba Hemed Salim Hemed aliyekamatwa na polisi katika msikiti wa Musa mtaani Majengo mapema mwezi huu hayupo tena mikononi mwa maafisa wa polisi. Wesonga alitegemea taarifa aliyoiandika Konstebo Owino kwamba huenda Hemed alikuwa miongoni mwa washukiwa waliotoroka wakiwa wanapelekwa katika kituo cha polisi cha Makupa. Akitoa maagizo hayo, Jaji Muriithi alisema kwamba ni dhahiri kwamba Hemed alikuwa mikononi mwa maafisa wa polisi kama inavyodaiwa, lakini polisi wameshindwa kuthibitisha kuwa mshukiwa huyo alitoroka kutoka mikononi mwao. Familia ya Hemed inaitaka serikali kumleta Hemed aliyekamatwa akiwa msikiti Musa kufikishwa mahakamani.
The court does not consider that the state has discharged the burden imposed by law to demonstrate that has either legally detained the subject of habeas corpus or that, as claimed in this case, that he is not in its physical custody. The statement by the police officer who surmises that the subject may have escaped is not made on oath, despite the grave movement of the application for the enforcement of fundamental rights to life and liberty in the petitions. I consider that the deponent of the replying affidavit for the respondents, Inspector Evans Wesonga, and the author of the handwritten and sworn statement relied on by the deponent, Police Constable Owino Okuta, are likely to assist the court in arriving at a conclusive decision whether the said Hemed Salim Hemed is in the physical custody of the police or not.